Ya Ijumaa, baba, nina shida. Nina nini? Nina shida. Nikamwambia hiyo shida itaisha. Watu wakiniangalia huwa wananiona mimi kama mwanamke. Sio, unanielewa vizuri? Yaani vile ulivyo hivyo pamoja na kuvaa suruali na nini, lakini huwa wananiona kama nini? Na mimi nikamwambia kwa nini wewe mwanaume? Akaniambia eh. Nikamwambia mbona wameshakubadilisha kila kitu? Wamekubadilisha kabisa kabisa, ni kila mtu anapokuona naona wewe mwanamke. Akasema baba, mimi ninashangaa, mimi ni bonge la kibaba. Naongea na mtu hapa. Sasa huyu sasa ameonewa na wachawi. Sasa utakuwa mbaba wa nguvu kwa jina la Yesu, natangaza leo. Shetani anaweza kavaa mwili wa mtu akageuka, watu wanakushangaa kabisa wewe ni mwanamke. Unashangaa vipi? Mbona watu njiani wanaanza? Unashangaa baba wenzako anakutongoza njiani. Unajiuliza mbona anatongoza mimi tena? Sasa hili jini nataka nilipige sasa, liachie huu mwili. Huu mwili utamtumikia Bwana hapa kanisani kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe jini na kuamuru, piga kelele, zunguka, kimbia, nenda baharini, nenda ulikotoka, nenda ulikotoka, nenda ulikotoka, nenda ulikotoka, kamata. Nenda ulikotoka, achia mwili wake. Achia mwili wako. Angalia maajabu sasa. Kuna watu duniani unaweza kukutana nao, shetani anavaa mwili wa mtoto wako, unafikiri ni mtoto wako, kumbe sio. Nasema haya jini haraka, zunguka, kimbia, achia mwili, jitoe kwenye mwili. Ulikuwa unatembeaje na huyu kijana? Ulikuwa unatembeaje kikike kikike? Hebu jaribu kutembea. Jaribu kutembea ulivyokuwa unafanya. Ulivyokuwa unafanya. Unaona eh? Lakini ni mwanaume. Naongea na wewe ambao unaomba maombi huku umekaa. Nikisema tusimame tuanze kushambulia shambulia kweli. Nimesema eti zunguluka sasa, kimbia. Zunguluka, paa juu, zunguluka, anahama baharini huyo. Anahama, jichomoe kwenye mwili, jichomoe kwenye mwili wake, jichomoe kwenye mwili. Ewe jini uliovaa, unajua jini wa kike anavaa mwili wa mtoto wako wa kiume. Unashangaa mtoto wako wa kiume haeleweki nyumbani, haeleweki. Nasema sasa anajivua huyo, anajivua huyo jini, anajivua huyo jini wa kike aliyovaa mwili wa kiume, anajivua. Angalia maajabu, angalia maajabu, angalia maajabu. Ndio, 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 ndio. Ili ni zama za uovu, lazima shetani tumsete sete kwa damu ya Yesu. Haya, haraka. Utoke. Kwa nini umevaa mwili wake? Kwa nini umevaa mwili wake?
Tumevaa mwili wake kwa sababu ya kazi zetu.
Kwa ajili ya kazi zenu. Umevaa mwili kwa ajili ya kazi zenu. Kazi zenu ni nini? Kazi gani?
Kazi zetu sisi.
Eh?
Yeye shida yetu tu atutongozea wanaume.
Afanyaje?
Atutongozea wanaume.
Awatongoze wanaume.
Eh.
Alafu wanaume akiwatongoza?
Kazi yao kulima, tunawageuza misukule.
Yaani wakishatongoza wale wanaume wanakuwa mishukule. Wanaenda sehemu kulima.
Eh.
Unanielewa vizuri? Yaani ukitenda dhambi umesaini mkataba na mashetani, sasa unakuwa una haki ya kwenda kulima mashamba ya watu katika ulimwengu wa roho. Mnanielewa vizuri? Na ndio maana ukiokoka uruhusiwi kutenda dhambi yoyote. Ukitenda dhambi maana yake umeidhinisha kwamba wewe ni wa mashetani. Na mashetani anakuwa na haki na wewe kwamba lima mashamba haya. Kwa hiyo mlikuwa mnafanya kwamba wanaume wakifanya tu hivyo, wale wanaume wanaingia kwenye kulima mashamba.
Eh.
Wanaenda kulima mashamba.
Yaani kazi yake asitongoze, atongoze. Na akikaa tu na mwanaume wakitongozana lazima akubali.
Lazima akubali.
Eh.
Kwa hiyo yule mwanaume akikubali, akitongozwa, akimtongoza huyo kijana akikubali, yule mwanaume anaondoka kwenda wapi?
Akishakubali tu kubaliana na yeye, basi kwetu sisi ni furaha.
Kwenu nini furaha? Kwa hiyo yule mwanaume anachukuliwa na anapelekwa wapi?
Eh. Anapelekwa shambani, tuna shamba la mpunga.
Anapelekwa shambani. Mna mashamba ya mpunga.
Eh.
Unaona wachawi wana mashamba ya mpunga. Na tunaposema mitego ya mauti, mitego inaweza ikawa mwanamke mzuri hivi, unaona kabisa una ndoa yako nzuri, lakini unaona unapenda kimwanamke kile. Huo ni mtego. Sema amen. Unaona kabisa wewe una mume wako safi kabisa, lakini unaona unalipenda likaka fulani nyangema. Ni mtego kwako huo. Sema kila mitego tutaivunja vunja kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huyu kijana huo unamtumia kwenye hizo, jivue, jivue, kimbia. Jivue, kimbia. Jivue, kimbia. Jivue, kimbia. Unaona sasa? Huyu ni jini mahaba. Amevaa mwili wa mtoto wa kiume. Kwa hiyo mwanaume anaonekana ni mwanamke barabarani na watu wanamtongoza. Unaona sasa usipookoka utaponea wapi? Ndio maana nasema ukija hapa kama ulikuwa hujaokoka leo uokoka. Mnanielewa vizuri? Shetani anaweza kabadilisha maumbile, ulikuwa wa kike ukashangaa wa kiume. Shetani na wachawi siwapendi kwa jina la Yesu.
Ndio maana hata tukiingia kwenye maombi nikiona mtu kanyamaza kimya na muuliza huyu tumbebe tumpeleke nje, ni mbona mwenzetu haombi au yuko upande wa majeshi ya shetani. Nikisema tusimame tuanze kuzipiga, pinga kweli kweli. Huwezi kuziba masikio, napeleka msumari wa moto humo humo. Nashindilia kwenye masikio. Mwachie haraka jini mahaba. Mwachie ukimbie. Mwachie jini. Jini wa kike, angalia ninapiga kwenye namshindilia msumari. Haya, mwachie sasa. Mwachie hama. Agano mlioingia mkataba kanywa yako. Mkataba kwamba huyu awe aonekane wa kike mbele za watu na wakati ni wa kiume. Na wakati ni wa kiume. Nisikilize kanisa la Mungu. Nisikilize vizuri kabla tujaingia kwenye maombi. Ukizaa watoto sio kwamba upumzike, ombea watoto wako. Mnanielewa vizuri? Ombea nini? Watoto wako. Na vile vile kila unachokiona duniani mtu yuko vizuri. Nikasema ukiona mtu kasomesha mtoto wake salama, mpe mkono wa hongera. Mnanielewa vizuri? Ukiona mtu yuko vizuri hata kiafya, nini mwambie hongera hata kwa afya, msifie. Ana jumba msifie, kwa sababu wengine walijenga nyumba na hata foundation wanalogwa, wanauawa. Na nyinyi wenyewe wengine mashahidi mko hapa. Mwingine anafanya tu kitu kizuri tu anauawa au anakuwa chiza au anakuwa mgonjwa. Nasema utafanya mambo makubwa na hautakuwa mgonjwa tena. Kwa hiyo huyu wamemgeuza aonekane mwanamke, aonekane mwanamke na wakati ni mwanaume. Kwa hiyo sasa mashetani ya namna hii, mashetani ya namna hii mimi siwezi kuyachekea. Ndio maana niko hapa serious na kuambia na wewe ndugu yangu, sema tunataka tuwapige maadui hawa. Sema tunawapiga maadui hawa waliogeuza mwili wa mtoto wa kiume kuwa wa kike kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa kila aliyeziba masikio tunamwashia moto, aachie masikio. Angalia maajabu hayo. Anakosa amani jini, lazima aondoke. Amevaa sura ya mtoto wa kiume, lazima aondoke huyo jini. Kwa hiyo matendo hafanyi mtoto, inafanya ile jini. Mnanielewa vizuri? Unaweza kujiona unapenda penda wanaume, jini mahaba linakuwa limekaa kwako. Likitaka mwanaume, wewe unaona unafanya wewe, kumbe lenyewe. Wewe ushangai mwanamke ana makahaba, anatembea na wanaume 8 na bado yuko salama. Na wakati wewe na mume wako tu unajisikia umechoka. Lakini yeye wanaume 8 9. Hilo ni jini limevaa mwili wa mtu. Haya jini, jivue haraka. Jivue haraka. Jivue, jivue, jivue. Jivue, nimekwambia tangu kuzaliwa, jivue. Jivue kama uliingia kwenye tumbo la mama yake wakati ana mimba. Jivue, jivue kama uliingia wakati anazaliwa. Jivue, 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 jivue. Yes. Kwenye misuli, kwenye misuli, kwenye misuli, kwenye misuli, kwenye misuli, kwenye misuli. Kila mmoja kipandikiza mbegu za kike kwenye mwili, naziua zote, naziua zote. Mbegu za kike kwenye mwili wake, naziua zote. Homoni zote za kike, naziua, naziua, naziua zikaote za mwanaume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuamuru ewe jini, piga kelele hapa, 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 sogeza huko, piga kelele hapa, piga kelele hapa, piga kelele hapa, ondoka mwendo wa joka, safiri. Safiri joka baharini. Angalia joka, safiri joka baharini. Safiri, achia mwili wake. Achia, ndio tunamkomboa kwenye madhabahu za uganga, madhabahu za mashetani. Tunamkomboa kwenye uzao wa nyoka. Haya, mwachie haraka. Piga kelele ama. Piga kelele ama. Hama. Hama moja kwa moja. Piga kelele hama. Huyo anahama, angalia kelele zake. Haya, tunakufyeka moja kwa moja. Haya, hama. Hama moja kwa moja, jini wa kike huyo. 1, 2, huyo. Makofi na shangwe kwa ajili yake. Huyu kijana sasa, amka sasa, ufurahie maisha yako. Simama kwa miguu yako, mwamshe. Sema asante Mungu. Sema asante Mungu. Sema asante Mungu kwa kuni.
Asante Mungu.